Ali Kamwe amenukuliwa akizungumza kwamba hawajamalizana na Stephane Aziz Ki, kwamba kinachofanyika ni mazungumzo, na ametaja mzigo mrefu. Watu wa habari wanakwambia ni zaidi ya bilioni 1.2 hivi anazihitaji, na ofa ambazo amezipata huko nje ni kubwa kuliko. Kwa hiyo Ali Kamwe akasema bwana, hatujamalizana naye na tunahitaji zaidi mchango wa wanachama ili kuhakikisha kwamba tunapata pesa kwa ajili ya kufanikisha haya mambo. Yeah? Unaikubaliana na hii kauli ya Ali Kamwe au ndo mambo mambo hivi ili kuhakikisha kwamba wanaamsha amsha hamasa?
Licha kwenye kauli ya Ali Kamwe, binafsi yangu mimi natamani mtu akifanya kitu kizuri aondoke.
Aondoke.
Ili mradi asiharibu, kwa sababu ukiendelea kukaa sana unawezekana ukaharibu, alafu watu tukakuchukia.
Sasa timu itakubali kumwachia mtu mzuri?
Pesa.
Pesa.
Pesa ndio inaongea katika mpira.
Pesa.
Naam.
Sasa kwa nini wasitoe pesa kumbakisha mtu huyu muhimu na mzuri? Au pesa hii ni kubwa sana, wanaweza wakapata wachezaji wengine wazuri wadogo wadogo, kwa maana kwa pesa ndogo.
Inawezekana, lakini nadhani Stephane Aziz Ki naye mwenyewe anatamani sana kwenda kutafuta challenge sehemu nyingine.
Okay.
Kwa sababu pale Yanga ameshafanya kitu kizuri. Na kama yeye ameridhika, anaona kwamba okay, nilichokifanya kwa misimu mitatu aliyokuja, miwili kitu kama hicho, anaweza labda nimefanya kitu kizuri, ameridhika yeye.
Okay.
Anaweza kaenda kisi kwamba anahitaji kufanya zaidi. Anaweza kufanya zaidi.
Anabaki.
Anakaribishwa.
Bwana, taarifa za hapa na pale bana, nikaambiwa amesinya miaka miwili mpaka 2026. Basi kwa sababu za ndani siku zote huwa tunasubiria kwenye ile confirmed news, yani kwenye ile taarifa kwa umma.
Rasmi.
Ndio tunaisubiri hiyo, lakini leo Ali Kamwe bana akasema wazi wazi mbele ya waandishi wa habari kwamba kijana hatunaye mpaka sasa hivi. Lakini siku chache nyuma alionekana wakala wake, kwa maana watu wanaowasimamia, alifika hapa, lakini Stephane Aziz Ki ni mama yake ndo kwa asilimia kubwa sana anahusika na management, japo kuna yule bwana anaitwa nani, jina lake limenitoka, na huwa anahusika kwenye usimamizi wa kitu kama hicho. By the way, tusubirie taarifa zaidi kuhusiana na swala lenyewe.